Watu bado wanaamini kuna platform za uhakika. Platform hizi zinatoa pesa nyingi sana kiasi kwamba mtu hana time ya kufikiria nani anayemiliki, amjui anayemiliki, hawazi kuhusu usalama. Kwa hiyo kwa sababu tu anapata pesa, kwa sababu watu wanaamini akishapata pesa basi ni uhakika. Na watu wanaotengeneza hizi platform wanajua kuwa akili ya watu wengi imekwama kwenye pesa, kwamba platform ikitoa pesa mtu hana time ya kufikiria mambo mengine. Hicho ndio kitu ambacho wanahitaji ajue kuwa inatoa pesa au haitoi pesa. Lakini unapokuja kwenye investment, kutoa pesa si kitu unachohitaji. Unahitaji usalama pia, unahitaji uhakika wa muda mrefu na vitu kibao. Na nilitamani sana watu wajue kuhusu Ponzi scheme na pyramid scheme, kwa sababu hizi ni aina ya utapeli ambao upo kama investment. Na haijalishi unakuja kwa namna gani. Unajua tukisema investment, mtu anataka mpaka aone pale kwenye interface kumeandikwa neno invest. Kwa hiyo platform yote ambayo inakuomba uweke pesa ili upate pesa kwa asilimia, hiyo inaita investment. Lakini kwenye kubeti huwa hawatoagi pesa kiasilimia, kwamba asilimia kadhaa na wanatoa pesa kwa odds. Sasa kuna hizi kampuni mpya za kubeti pia ambazo unaweka pesa, watu hawaoni kwamba hiyo ni investment, ni kwamba unaweka pesa, wameweka urahisi wa kushinda ili mtu asifikirie sana kwamba hii ni kama kampuni nyingine ya kubeti. No, wameweka urahisi wa kushinda, wanaita reverse betting, kwamba unabeti ukiweka 7-1, isipotoka 7-1 umekula, ikitoka matokeo mengine umekula. Kwa hiyo uwezekano wa kushinda ni mkubwa, na bado hawaishii hapo, wanakuambia kila siku wao ndo wanakupa mkeka wa kubeti. Kwa hiyo wanakupa mkeka wa kubeti kila siku, na bado wanakuambia ukifeli wanakurudishia hela yako, kwa sababu wanataka kujengea imani kwamba pesa humu kula ni uhakika. Yaani ukishinda unarudishiwa hela, ukishinda umeshinda, lakini bado ushindaji wake wanakulipa kwa asilimia. Hii ni kupiga porojo ili watu wasione kama ni investment ya asilimia, lakini bado inakuwa ni pale pale kuwa ni investment ya asilimia, unalipa kwa asilimia ili ujue kuwa ninavyoweka pesa nyingi ndivyo nitavyopata pesa nyingi. Lakini huwa haziishii hapo, kwa sababu mtaji wanaokuwa nao wao ni mdogo na pesa nyingi zinatokana na watu wanaojoin. Watu watajoin vipi? Kunakuwa na kitu kinaitwa pyramid scheme au MLM, multi level marketing. Multi level marketing watu wanafananisha na network marketing, wanafananisha na affiliate marketing. Ni vitu tofauti kabisa. Multi level marketing ni mfumo wa ualikaji ambao unakuwa na level tatu. Hizi level tatu lengo lake kubwa ni kufanya platform isambae kiurahisi bila wahusika kuigusa. Yaani wahusika hawatakiwi kuipromote kivyovyote vile. Wanapromote watu wenyewe kwa wenyewe, na kama ikitokea utapeli basi watu watatafutana wenyewe kwa wenyewe. Yaani ndugu yako aliyekualika ndio utamuona mbaya, utamuona fulani, utamuona influencer fulani ndio mbaya, lakini wenyewe wamechill, hawana noma, wameshafanya yao. Hii multi level marketing inakuwa hivi. Kunakuwa na ngazi ya kwanza ambayo ni tuseme ni mfano ni wewe ulialikwa. Hii ngazi ya kwanza, huyu mtu anapata pesa sana, yani anapata pesa, ameshaweka mtaji, akarudisha na faida mara mbili, mara ngapi, kama akaamua kuirudisha tena ili zaisha nyingi zaidi ni yeye, lakini anakuwa na ushahidi na uhakika kwamba pesa zinatoka. Alafu unaweza kaka kizingiti chochote kwamba wewe bwana, ukitaka sasa utoe muamala au ukitaka ufanye hivi, wanamshawishi, ukitaka upate utajiri wa haraka bana, alika wenzako. Yani unaweza usiweke investment ukaalika tu wenzako. Huyu mtu inakuwa ni rahisi kualika wenzake kwa sababu naye anaamini kuwa okay, wenzangu nawapenda, acha nialike wenzangu nao wapate kama mimi, na kwa sababu pia nikiwalika na mimi napata. Kwa hiyo inakuwa ni win-win. Unaalika wenzako ambao ukimwalika mwenzako huyo anakuwa ni mtu wa level ya pili, na mtu wa level ya tatu anakuwa ni mtu aliyealikwa na mwenzako. Yani wewe umemwalika mwenzako, unafaidika kwa yeye kujoin, naye anafaidika, au anakuwa tuna imani, anaweka pesa, anakuwa na anaendelea kufanya investment kwa imani ya kwamba mwenzangu nimeshamuona anakula na namwamini, ni uhakika. Na kama swala la kusema huyu mwenzangu anakula ni uhakika au vipi, lazima kuhakikisha kuwa ni uhakika, kwa sababu yeye tayari ameshapata pesa na anaendelea kupata pesa. Mtu wa level ya tatu ni yule aliko na mwenzako kwa lengo la kupata pesa zaidi. Yani wewe umemwalika mwenzako, lakini wewe mwenyewe pia utamshawishi mwenzako amwalike mwenzake, kwa sababu unajua huyu mwenzake utafaidika naye. Kwa hiyo unamshawishi mwenzako amwalike mwenzake naye, kwa sababu utafaidika na huyu mwenzake pia. Hizo ni level tatu, wewe, mwenzako na mwenzake. Sasa huu ni mfumo ambao watu hawashtukii pia. Ukiona platform ina mfumo kama huu ndani, unajua makampuni ambayo yanafanya biashara serious yanakuwa na affiliate marketing. Affiliate marketing ni wewe unapoalika mwenzako unalipwa kwa asilimia. Ni influencer unapoalika shabiki zako unapata asilimia. Lakini ikishahusishwa multi level marketing hakunaga usalama, kwa sababu multi level marketing Ndio mfumo unaozalisha pesa kwenye platform zozote. Yaani watu wapya wanaojoin ndo pesa ambazo zitatumika kuwalipa watu wa juu. Yaani wewe umejoin kwa 100,000. Kwa siku umeambiwa unakuwa unapata 10,000. Okay, unapata 10,000 kila siku. Umejoin leo tuseme. Leo umeshapata 10,000 yako. Unatolewa ile 10,000 kwenye 100,000 uliyoingia nayo. Yaani kwenye 100,000 yako unapewa 10,000. Alafu unaendelea kushika hii 90,000. Utafusiwa ualike mwenzako. Huyu mwenzako pia akiingia ataingia kwa 100,000. Kwenye 100,000 yake utapewa 10,000. Hivyo ndo wanavyofanya. Huyu mwenzako pia akialika mwenzake, kwa sababu wanasemaga asilimia inapungua kulingana na level inavyoenda. Huyu mtu level ya 3 anapata kidogo. Huyu mtu wa chini huku ataingia kwa 100,000 naye. Kwenye 100,000 yake atapewa mwenzako 10,000, utapewa wewe 5,000. Watashika hiyo elfu ngapi? Sasa huu ni mfumo ambao watu wanahisi labda pesa zinatoka kwenye platform. Pesa zinatoka kwa watu wenyewe wanaojoin. Na kadri mfumo unavyozidi kwenda, wanajua kabisa watu kuna muda wataacha kujoin. Kwa hiyo hawa watu ambao wanaingia kwa imani ya kwamba tumeaminishwa, kuna watu wamepata milioni 50 huku, mimi mwenyewe nimepata milioni 50 huku, sio mbaya nikiongeza milioni 100 ili nipate milioni 200. Hawa ndio watu ambao wanakuwa faida kwa platform, kwa sababu siku itapozima, na ili wapate faida wamiliki wa platform, inabidi platform izime. Hii hapo sasa inaingia kwenye kote ambako kwenye hizi za utapeli Ponzi scheme na kwenye hizi network wanazoita watu network marketing, sijatakaga kuzizungumzia before. Hizi network marketing unazoziona kwenye status kwamba watu omba linki, omba linki. Hizi ni platform ambazo pia ili mtu afaidike inabidi ife. Yani wale watu ambao wanafaidika sana, unasikia fulani kala sijui fulani kapata 3,000, kapata 300,000, fulani kapata milioni sijui nini, wanakuwaga na maneno yao wanayatumia. Na ni platform ambazo ndio moja ya platform ambazo wanaziita network marketing na ni za uhakika, lakini sio network marketing, zile ni zinaitwa multi level marketing, kwa sababu kuna ualikaji wa ngazi tatu, na ukishaona ualikaji wa ngazi tatu na husika, manake lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa lazima ife ili wapate faida, kwa sababu kama pesa inatoka kwa watu, watu kila siku hawawezi kuwa na join. Unajua watu kuna kikomo, hawezekani ikawa inapata watu kila siku. Kwa hiyo inaanza kwa speed, inaisha makali, na wanajua wanafanyaje baada ya hapo, wanaiua. Wakishaiua wale sasa wa mwishoni wanakuwa hawajapata faida yoyote, bali wao ndo wanakuwa faida kwa platform. Wakishaiua inaanza mpya. Ikianza mpya kunakuwa na kitu gani? Ikianza mpya wale walio juu wanaipromote kwa wenzao walio chini, kisha wao wanapata tena faida haraka. Yani ndio maana ikishaanza mpya unakuta kuna mtu kashapata milioni kwa sababu amealika watu ambao tayari washajua kwa hizi vitu inabidi ujoin. Hao watu pia watakuwa wanaalika watu wale wa chini kabisa, ndio watakuwa mtaji wa platform, watakuwa faida ya platform. Sasa kuna hizi zinaitwa LBL, sijui L nini, sijui nini. Hiyo ni platform ambayo sawa inatoa pesa. Najua kuna watu huwa ni wageni kwenye mambo, yani mtu ni mgeni maybe hajaingia kwenye mambo, ni mara yake ya kwanza, na kitendo cha yeye kupata pesa anaona okay, ni uhakika. Vinei akisema hiki, yeye ni mshamba tu. Hiyo platform inayo trend kwa sasa hivi haina chochote kipya, yani haina chochote kipya kwamba ni sijui nini. Hata kujiuliza maswali hutaki kujiuliza maswali, inabidi tu ujue kuwa sio platform ya uhakika, japo inatoa pesa. Na mimi kama hizi nishazizungumzia sana, na nasemaga watu ukitaka kujoin, join ilo kaa ukijua kuwa kuna siku itapotea, yani kuna siku itapotea. So usiingie kwa imani ya kwamba ni uhakika, ingia kwa imani ya kwamba hii ni Ponzi scheme, na Ponzi scheme formula yake ni kwamba huwa zinatoa pesa sana, lakini mwisho wa siku huwa zinapotea. So ili uliwe inabidi uwe mtu wa mwisho au uingize tamaa. So be careful guys. Hizi ni zile zile, formula yetu ni ile ile. Usihusishe tamaa, toa haraka mtaji, uendelee kutumia faida.